Yes, bwana, karibu tena katika channel yetu ya Amazing TV. Ukizungumzia ikulu kubwa zilizoko duniani, basi huwezi ukaitaja ikulu iliyoko New York City, Marekani. Lakini sasa hivi kwa East Africa ukizungumzia ikulu ambayo imejengwa na ina jengo bora zaidi la kisasa, utazungumzia ikulu ya Chamwino iliyoko jijini Dodoma. Kwamba ikulu iliyoko jijini Dodoma, eneo la Chamwino ambapo ndio makao makuu ya nchi, kwamba ikulu hiyo imejengwa takriban imechukua karibu ekari zisizopungua 6, ambapo imejengwa kwa majengo ya kisasa yenye show, yani inamaanisha picha kama za Kiarabu, kwamba jengo hilo limejengwa kwa ustadi wa hali ya juu, ambapo jengo hilo inasemekana limejengwa na jeshi la wananchi, ambapo sasa chini ya usimamizi wa Soma JKT. Jengo hilo limejengwa under the usimamizi mkubwa kabisa. Lakini jengo hilo kabla kabisa lilisisitizwa na baba wa taifa kwamba lazima ikulu siku moja ije ihamie Dodoma. Ukiachana na ikulu iliyoko jijini Dar es Salaam ambayo mpaka sasa inatumika, ambayo lilikuwa ni jengo la magavana zamani aliyokuwa anatumia Mwalimu Nyerere, lakini kwa sasa imekuja kujengwa ikulu mpya ambayo ipo Chamwino jijini Dodoma, ambapo ndio makao makuu ya nchi. Ukizungumzia kwamba mtu aliyesimamia mpaka ujenzi unaanza na kuacha nusu kabisa alikuwa ni hayati John Pombe Magufuli. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, ambapo yeye alisimamia vizuri na sasa jengo likafikia hadhi fulani, na baada ya kifo chake basi tia Mama Samia amekuja kuisimamia vema kabisa, ikulu hiyo inaendelea kwa ustadi wa hali ya juu mpaka sasa. Waziri mkuu alikagua ikulu hiyo, ikasemekana kwamba imefikia takriban asilimia 91, ambapo asilimia 9 tu zimebaki. Kwa East Africa huwezi ukazingatia, yani huwezi ukalinganisha ikulu ya Chamwino na ikulu zingine, kwamba ukizungumzia Wakenya wana ikulu yao, Uganda, Kongo, Sudani wana ikulu yao, lakini kwa sasa hawawezi kuifikia ikulu iliyoko jijini Tanzania ambapo ipo Dodoma nchini Tanzania. Huwezi kulinganisha kwamba ikulu hiyo imeonekana ina hadhi ya kimataifa na pia inaweza ikaliteka soko la dunia, kwamba na dunia ikashangazwa takriban uzinduzi wake. Ikulu hiyo imejengwa Dodoma na imesemekana kwamba imejengwa kupitia mabilioni ya fedha, ambapo fedha za Kitanzania na kodi za wananchi zimetumika kujenga jengo hilo. Hizo tunazipeleka pongezi rasmi kwa Mama Samia na usimamizi wake. Lakini pia ikulu hiyo imeonekana pia kwamba ukizungumzia nchi zilizoko takriban 45 zilizoko Afrika, ikulu ya Chamwino ndo ikulu pendwa na ikulu bora ambayo haijawahi kutokea toka dunia ianze, kwamba ikulu hiyo imeonekana ina jengo la kisasa, kwamba vyumba vya kuingiza hewa takriban, vyumba vya rais, chumba cha secret, yani chumba kwa ajili ya ulinzi, chumba kwa ajili ya mambo mengine, na ambapo pia imesemekana kwamba ndani ya ikulu hiyo kuna hospitali ya emergency, kwamba pia imeonekana ina hospitali kubwa humo humo, yani tukimaanisha kwamba huduma zote zinapatikana. Ukizungumzia huduma za maji zipo kila kona. Hiyo ndio ikulu na sifa ya ikulu ya Chamwino inayojengwa jijini Dar es Salaam. Sasa utofauti uliopo kati ya ikulu yetu na iliyopo Kenya ni kwamba Wakenya wana imiliki ikulu ambayo ikulu walianza toka enzi za ukoloni, waliachiwa ikulu hiyo. Lakini sisi Tanzania ndo nchi pekee kwa East Africa ambayo kwa sasa imeamua na imefikia kiwango cha asilimia 91 kujenga ikulu yake, ambapo ikulu hiyo inasemekana itakuwa ni bora na itakuwa ni ikulu ambayo ina hadhi kupinda zote zilizoko duniani. Lakini wewe ndugu ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tunazungumzia kwamba ikulu iliyoko jijini Dodoma ambapo ipo eneo la Chamwino, ambapo ukitoka stendi kuu utaelekea mashariki magharibi, ambapo utaenda kukutana na ikulu hiyo. Ikulu hiyo kwamba ilitolewa wazo na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwanzoni kabisa, lakini ikaja kusimamiwa vema na JPM Joseph hayati Joseph John Pombe Magufuli, ambapo alisimamia kabisa ujenzi wa jengo hilo na mpaka sasa linaenda safi, na huku uongozi ukisemekana kwamba wananchi wanaunga mkono ujengaji na viongozi pia wakiendelea kusapoti ujenzi wa ikulu ya Chamwino. Ubora wa Na mvuto uliopo ndani na nje, kwamba unaweza ukastajabisha wengi kwamba jengo hilo limewekwa white, yani ukizungumzia White House kama iliyoko Marekani, basi pia itakuja iwe tishio. Utazungumzia ikulu ya Chamwino ambayo ipo Dodoma. Ikulu hiyo ina uwezo mkubwa na imejengwa kwa viwango bora kabisa na majengo ya kisasa, ambapo dunia kiujumla imekuwa ikishangazwa kwa nini ikulu ile imejengwa kwa kiwango hicho, lakini inasemekana kwamba ni usimamizi bora ulioko Tanzania na uongozi kwa ujumla ambao umepelekea basi ikulu ya Chamwino ikawa ndio ikulu pendwa na ikulu bora kabisa. Sasa tunakuja tunaangalia utofauti ulioko kati ya ikulu ya Dar es Salaam na ikulu ya Chamwino, kwamba ikulu ya iliyoko Dar es Salaam ni ikulu ambayo imeachwa na magavana. Unazungumzia ni magavana waliacha hizo, ilikuwa ni jengo la magavana ndo wakageuza pale Dar es Salaam iwe kama ikulu. Lakini kwa sasa kwamba ikulu iliyoko Chamwino ni ikulu ambayo imejengwa chini ya usimamizi wa Watanzania, chini ya kodi za Watanzania. Kwa kweli hilo, Mtanzania popote ulipo unaweza ukajipiga kifua mara tatu ukasema sisi ndio nchi pekee pendwa ambayo tumeweza kufanikiwa kujenga ikulu yetu, tukilinganisha nchi zingine kama Kenya na Uganda ambazo stili bado zinatumia ikulu ambazo ziliachwa na mabeberu, tukizungumzia wakoloni. Lakini pia tukazungumzia ikulu ya Dar es Salaam kwamba ni ikulu ndogo, haitemwi, haiwezi kafikia ukubwa wa ikulu ya Chamwino, kwamba ikulu ya Chamwino ni ikulu ambayo inachukua eneo kubwa takriban ekari zisizopungua 6, lakini ya Dar es Salaam inachukua eneo dogo tu na ipo yenyewe usawa bahari. Kwamba tunazungumzia pia utofauti uliopo pia kwamba ikulu ya Dar es Salaam ipo karibu na bahari, ipo karibu na eneo la bahari, lakini unavyozungumzia ikulu iliyoko Dodoma ipo central, ipo eneo kavu kabisa ambapo hakuna hata hayo maji, lakini kuna maji, huduma safi zinapatikana, kwamba hakuna bahari wala ziwa. Hiyo ndio utofauti uliopo mkubwa na ambapo wengi wanavutiwa. Pia jengo hilo kwamba limejengwa kwa mwendo wa kisasa, kwamba umejengwa hadhi ya kimataifa na viwango vya hali ya juu, kwamba wakaguzi na mkandarasi wametoka nchi mbalimbali kuja kusimamia, lakini wajenzi wakuu ikisemekana ni Suma JKT, jeshi la wananchi lililoko nchini Tanzania. Kwa hilo itabidi tuongeze pia kujipiga kifuani mara tatu na kusema hivi, Tanzania ya sasa inasonga mbele. Basi wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu ya Amazing TV. Utakuwa umetisha sana na pale utakuwa umevunga kinyamwezi, kwa maana mimi nazidi kukupa mainfo na kukuonesha ubora wa vitu vilivyoko Tanzania, ambapo pia unasemekana kwamba itakuwa na wanyama mbalimbali watakaokuwa wanapatikana ikulu ya Chamwino. Wanyama hao watakuwepo ni kuvutia, utazungumzia wataenda kuwekwa twiga, watawekwa pale swala, ambapo watakuwa wanazidisha kivutio zaidi na watu kuzidi kuikaribia ikulu yetu. Lakini pia ikulu hiyo itakuwa ina uwezo na ulinzi wa hali ya juu, kwamba ukubwa wake itakuwa ina rada za kutosha na mashine ambazo mbalimbali zitakuwa zinaonesha nini kinaendelea ndani ya ikulu na nje ya ikulu, na pia rais atakuwa na uwezo. So na kuacha hivyo, tunaagana kama hivyo, ila wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Ndo na kuacha hivyo basi, nakwambia Amazing TV, chombo kaewa. Asanteni sana.